Karibu katika Jambo la Leo la Juni 3 mwaka 2024. Mimi ni Esther Chilato. Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Peter Makakala amewataka maafisa na askari wa idara hiyo kufanya kazi kwa weledi na uadilifu, hasa katika kipindi hiki ambacho taifa inakaribia katika uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka huu pamoja na uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika hapo mwakani. Kamishna Anna ameyasema hayo hii leo wakati wa hafla ya kuwavisha nishani maafisa na askari wa vyeo mbalimbali wa idara ya uhamiaji kutoka mikoa ya kanda ya Ziwa, ambapo amesema katika kipindi chote cha uchaguzi ni lazima kila mtumishi anayefanya kazi katika idara hiyo aifanye kwa uadilifu, huku akishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ili kuhakikisha wale wanaoingia wanaingia kwa utaratibu maalum bila kuleta madhara yoyote ili uchaguzi uweze kufanyika kwa amani.
Nishani hizi kwetu sisi ni heshima kubwa sana kutoka kwa Mheshimiwa Rais kwa kutambua na sisi idara ya uhamiaji mchango katika taifa letu la Tanzania. Imeleta ari kubwa sana kwa askari, maafisa wote na wakaguzi na kuona kwamba kumbe na wao wanatambulika. Hili ni deni kwetu sisi kuweza kufanya kazi kwa bidii zaidi na weledi kwa kufuata sheria na utaratibu na kanuni zote za uhamiaji na sheria za nchi, kufanya kazi na kuleta maendeleo ya nchi. Kama unavyojua sasa nchi imefunguliwa, wageni wengi wanakuja, watalii, wafanyabiashara na wawekezaji. Kwa hiyo sisi tupo imara na tunaendelea kuchapa kazi na tunaongeza imani aliyotupa Mheshimiwa Rais, tutailinda kwa kuonyesha kwa vitendo.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mwanza Said Mtanda amewataka wakaguzi na askari wa idara hiyo kujiepusha na vitendo vya rushwa ili kulinda heshima ya idara hiyo hapa nchini.
Kazi mnayoifanya ni kazi mzuri, tuendelee kuwapa ushirikiano viongozi wetu, lakini jambo kubwa muhimu sana, nyie ni watu muhimu sana katika taifa letu. Nyinyi mkiruhusu watu kuingia kiholela nchini, hali ya usalama ya nchi itakuwa hatarini. Miongoni mwa mambo ambayo yataifanya idara isiwe bora, isiwe na mvuto kwa wananchi, ni swala la rushwa. Ndio maana Biblia inasema rushwa huwapofusha macho hao waonao. Sasa twendeni tuisaidie idara kwa kuwa mabalozi wazuri, na wale wachache ambao wanaweza kuharibu taswira ya idara kwa kujihusisha na vitendo vya kinyume na maadili ikiwemo rushwa, sisi ndio tuwe mstari wa mbele kuwaambia na kuwanyoshea kidole. Tusisubiri TAKUKURU.
Nao baadhi ya maafisa na askari waliotunukiwa nishani hizo akiwemo naibu afisa uhamiaji mkoa wa Shinyanga, mrakibu wa uhamiaji Lydia Agumbwike amemshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwatunukia nishati na kuahidi kuongeza uwajibikaji ili kutoa huduma bora kwa wananchi.
Lydia Angumbwike Mwamsiku ni naibu afisa uhamiaji mkoa wa Shinyanga, na leo nimebahatika kuwa mmojawapo ambao tumetunukiwa nishani na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambazo leo tumetunukiwa kwa niaba yake na Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Peter Makakala. Nimepata morali ya hali ya juu na bahati nzuri leo nimetunukiwa nishani mbili. Kuna nishani ambayo ni nishani ya Muungano na nishani ambayo ni ya utumishi uliotukuka. Kwa hiyo kwangu mimi naona nimeongeza mwendo zaidi.
Kwa majina naitwa Kamishna msaidizi mwandamizi Agustino Mateo Malembo, ambaye ni sasa hivi ni afisa uhamiaji mkoa wa Tabora. Kwa mkoa wa Tabora nawahakikishia kwamba kule sisi tutaendelea kukamata sana hao wahamiaji haramu.
Nishani walizotunikiwa hii leo ni pamoja na nishani ya Muungano, nishani ya utumishi uliotukuka, nishani ya tabia njema pamoja na nishani ya utumishi wa muda mrefu kazini, ambapo jumla maafisa na askari 203 wa idara ya uhamiaji kutoka mikoa ya kanda ya Ziwa wamevalishwa nishani hizo na Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Peter Makakala, zoezi ambalo limefanyika kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mbele ya kifaa chako unachotumia kutazama video hii, hilo si shamba bali ni kipande cha barabara ya Didia Solwa, na hiki ni kipande kilichopo katika eneo la kata ya Lyamidati katika halmashauri ya wilaya ya Shinyanga. Hali hii imewalazimu wananchi kuiomba serikali kuifanyia ukarabati ili kuondolewa adha ya usafirishaji wa mazao katika msimu huu wa mavuno. Kufuatia uwepo wa changamoto hii na malalamiko kutoka kwa wananchi, Jambo FM imefanya mazungumzo na meneja wa wakala barabara za mijini na vijijini TARURA wilaya ya Shinyanga, Mhandisi Samson Pamfiri, ambaye amesema serikali imeanza mikakati ya kukarabati barabara hiyo, ambapo tayari wamemwagiza mkandarasi kusambaza vifusi vyote kuanzia kesho Juni 4, 2024 ili wakulima pamoja na watumiaji wengine wa barabara waondokane na changamoto zinazowakabili hivi sasa.
Tumemsisitiza na kumwelekeza, tumempa instruction kwamba Alikuwa na dump barabara zake zingine za Didia Solwa Center, ameshamaliza vyote sasa hivi. Kwa hiyo inaanzia maeneo ya Ihalo, Ihugi hadi Lemigati mpaka Labukande. Kuna maeneo kweli barabara hii ni mbovu, na anafanya mkandarasi mwingine anayeitwa Asia. Huyo mkandarasi tumekubaliana, mwanzoni maji yalikuwa yamejaa kwenye barabara, mashimo pembeni, greda haiwezi ikafanya kazi. Sasa hivi kumekauka, tumemwelekeza kwamba aanze kuchonga. Maelekezo tuliyompa na tulivyokubaliana, kesho tarehe 4 aanze kuchonga hiyo barabara kuanzia eneo la Ihalo, ambapo kwa ujumla kwenye mkataba wake atachonga kilomita 9, lakini kilomita 5 ataziwekea kifusi. Kwa kifupi ni hivyo, hiyo barabara iko kwenye mpango, lakini barabara kweli kwa mvua za mwaka huu ile barabara imeharibika sehemu kubwa.
Na kampuni ya kuzalisha umeme nchini Nigeria imesema kwamba mitambo yake imezimwa baada ya wafanyakazi kuanza mgomo. Muungano mkubwa wa vyama vya wafanyakazi nchini Nigeria ulitangaza mgomo kuanzia leo Jumatatu baada ya kushindwa kukubaliana na serikali kuhusu kiwango cha chini cha malipo kinachostahili kutolewa kwa wafanyakazi. Nigeria Labour Congress na Trade Union Congress vilitangaza mnamo Mei Mosi kwamba wanachama wake wataanza mgomo iwapo makubaliano kuhusu kiwango cha chini cha mshahara yatakuwa hayajafikiwa kufikia mwishoni mwa mwezi Mei. Wametangaza mgomo kwa muda usiojulikana baada ya mazungumzo kukwama, na wamesisitiza kwamba mgomo utaendelea hadi serikali itakapoweka kiwango kipya cha chini cha mshahara wa wafanyakazi. Nukta ya jambo la leo. Kwa jambo lingine na kwa taarifa mbalimbali, endelea kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook, X, TikTok pamoja na tovuti yetu ya www.jambofm.co.tz.
Jambo la leo.